Nafikiri kila mmoja ameona kilichotuleta Dar es Salaam, kilicholeta wana Simba katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza kuhakikisha kwamba timu yetu inapata pointi 3. Tumepata pointi 3, bado tuko kileleni, baridi linaendelea. Inshallah, mimi naamini Waswahili wanasema siku zote nyota njema inaonekana asubuhi.
Asubuhi.
Tayari mwaka huu inaonekana dhahiri shahiri tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
We, ile misimu mitatu ya mateso sasa basi. Furaha iliyoje Kisugu kwa.
Msemaji alipokuja kwenye ubaya ubwela, sisi mashabiki tulipokea, sisi wanachama tulipokea, lakini baada ya kupokea tulikaa chini, tulimuuliza nini halisi umekusudia katika maana ubaya ubwela. Mmoja akatuambia kuhakikisha kila uwanja tunachukua pointi 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ubaya ubwela unaendelea. Nafikiri waandishi mmekuwa mashahidi, mnyama anachukua pointi 3, maisha yanaendelea.
Hauna mbali Ahmed.
Hauna habari.
Sawa, mwanzo kumekuwa hapa namna gani? Mmeondoka na ushindi lakini mmewaonaje Pamba? Upinzani wao mmeuonaje?
Mimi nafikiri nitarajia kuona upinzani wa Pamba. Pamba ameonyesha upinzani mkubwa kwenye picha ya mita 100. Lakini kikubwa Pamba wenyewe walikuwa wanajua wanacheza na timu ambayo wana wachezaji na experience kubwa ambao wanaweza kuamua matokeo wakati wote. Pamba walikuwa wanajua ambao wanakuja kuna timu ambayo ina shida point 3 kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana umeona spirit ya wachezaji ilikuwa nzuri, imechezwa sana game kifundi. Na kwa nini mwalimu leo amecheza kifundi zaidi? Kwa sababu tarehe 27 tuna mechi dhidi ya Bravo.
Bravo.
Kwa hiyo mwalimu alichokuwa anaangalia, amewapa vijana kuwa na tahadhari zaidi. Vijana walikuwa wanacheza na tahadhari, lakini pia na mvua kuna kitu tena kufanyaje? Kwa kaongeza.
Mvua inaongeza nini?
Uwanja umeona namna ambavyo ulivyo. Ukitaka kwa mbali unaweza kuona kijani, ukisogea karibu utajua matatizo ya uwanja ulikuwaje. Lakini tuwapongeza wachezaji wetu, wamecheza kikubwa, tumechukua point 3, tuombe Mungu asante.
Mwalimu aliutaka sana mchezo dhidi ya Pamba, pengine ni maandalizi tosha sasa na hapo uhakika kuelekea tarehe 27.
Amina, amini mwalimu amepewa kile ambacho alichokuwa anakihitaji. Yeye ndiye ana mamlaka ya kujibu kwamba kuona kile ambacho alichokihitaji alipata kwa wachezaji wake hawakufanyaje, hakupata.
Ukipata
Lakini mimi naamini mwalimu kuna kitu kikubwa amekiona. Yale ambayo mazuri atakwenda kuyaongeza kwa mazuri zaidi kwenye kiwango cha mazoezi, na yale ambayo kwa mabaya atakwenda kuyapunguza ili kuona na geu sasa kutoka kwenye mabaya kwa kwenye nini.
mazuri. Leo naye Christian Ateba leo anaondoka na goli moja ikiwa na idadi ya magoli matatu rasmi katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaonaje kiwango chake siku hadi siku anapopata nafasi ya kushiriki?
Uwepo wa Simba sio bahati mbaya. Ateba, uwepo wa Simba tulijua uwezo wake. Kuna watu walibeza. Kuna timu sasa na mechi 10 au mechi 11 striker wao hata goli 2 hawana.
Mechi 10 striker
Zipo mechi 10 na wana mastrika 4 goli 2 hawana. Nani waandishi mkachangia mkataka kumtoa Ateba kwa Ateba kwenye reli. Nyinyi ndio mlikuwa mnasema wakati Ateba anasajiliwa, Fuadi gani huyo? Ana goli 1, sio anafanyaje? Leo kuna mafuadi wana mechi 10 goli 1 hawana, mbona msemi?
Kwa hiyo Simba sasa hivi
Hao ndio wale ya Kitetange.
sasa wanasema onyesha ubora uzibe midomo.
Ubora unaonyeshwa. Lakini sasa na nyinyi waandishi semeni. Kuna watu wanalipwa zaidi ya milioni 28 mpaka 30.
Mshahara
Mechi 10 hajawahi hata kupata filimbi ya offside kupigiwa. Mwamba wapo.
nasikia ashaanza kuongeza mwingine bwana,
Waongeze tu. Ubaya ubora upo.
vyuma vimeanza kushuka.
Ubaya ubora upo mama. Ubaya ubora huondoki. Ubaya ubora unaondoka na mtu unajua. Na ndio maana tulisema ukichimba tunachimba, ukiruka unaruka, ukifikia tunafikia.
Ukichimba
Tunachimba. Ukiruka tunaruka na wewe.
ukifikia na nyinyi mnafikia kivyovyote vile, mnyama lazima.
Nyama kachukua point 3 na Mungu asante.
Sawa, tuambie Kisugu, pengine labda kirusi hiki ambacho umekiona leo hapa, watu wameshaanza kusema maboresho. Tunaona Mohamed Hussein ameweza kupata challenge, Valentine Noma, wachezaji wako unawazungumziaje?
Mimi nafikiri jambo la kiufundi tumwachie mtaalamu wa mambo aendelee nayo. Lakini mimi nafikiri mwalimu kiangalia tu kwa jicho la ambalo sio mbali zaidi, anajaribu kurotate wachezaji wake. Kuona namna ambavyo mmoja anaingia, mmoja anatoka. Na hii mwalimu anaonyesha ubora wa wachezaji ambao walikuwa nao. Kwa sababu hatengenezi timu kumtegemea mtu. Anatengeneza timu kila mmoja alikuwa na nafasi kufanya kucheza. Leo captain anakuwa Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini hakuna mwana Simba anayeweza kufikiria kwamba leo kuna bongo la nani? Mohamed Hussein Tshabalala. Hii ndio timu ambayo mimi nafikiri Fabio anaitengeneza.
Sawa, shukrani Kisugu.
Asante na mimi nashukuru sana waandishi habari, lakini pia nimwambie kakaangu kazi aliyotuma Silim Ahmed Nasoro Silim amenituma kazi.
Nani? Nitampigia hii.
Amenituma kazi. Kwa hiyo kikubwa nimwambie tu kazi tumeitekeleza imekwenda vizuri. Kikubwa wasimame kwenye dua na sala, lakini cha kipekee ikiwapendeza waandishi habari, nichukue dakika yenu moja niwashukuru sana mashabiki wa Simba wa Mwanza.
Mwanza huko.
Wanaonyesha mahaba makubwa sana.
Wameni surprise mno mashabiki. Nafikiri mmekuwa mashahidi, mnaona namna ambavyo walivyokuja kujitokeza kuja kuisupport timu yao. Na mimi siku zote naambia mashabiki wa Simba, moja ya chachu ya matokeo ya Simba yanaanza na mashabiki wa Simba. Ujaji wanaokuja kuisupport timu yao, wachezaji wakiona kuna spirit kubwa ya kupambana na wenyewe inaongezeka. Nawapongeza sana wana Mwanza, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, wamekuja kuisupport timu yao, wamewakopesha wachezaji, wachezaji wametulipa point 3, wasivunjike moyo, waendelee kusimama kwenye dua na sala. Inshallah kwa wote Mwenyezi Mungu naamini mwaka wa kesho taji la NBC tarejea Simba Sports.
Haya.